Moja ligi kuu ya soka Tanzania bara, michezo ikiwa inaelekea ulingoni. Kuna ambao wanatamani wasishuke na kule juu tena hakuna nafasi isipokuwa labda nafasi ya pili na heshima ya kwamba mwaka huu nami nimecheza hivi na sikufanywa hivi. Mwalimu Kashasha, dakika 45, nini kilichotokea?
Asante sana Swed Bin Mwinyi. Kwa jumla pambano lilikuwa si baya kivile kwa namna ambavyo labda watu wangefikiria ama kuhisi kwa sababu ya mazingira ya hizi timu zote mbili kuelekea mechi hii. Singida ambao tayari wameshateremka daraja, lakini kwa namna ambavyo wanacheza inaonekana kabisa wapo kiushindani, na kama alivyosema Bin Mwinyi kwamba wanatengeneza heshima. Unajua ukimfunga Yanga ni historia, tuliteremka daraja lakini tulimwadabisha. Kwa hiyo haya yote kwenye mpira yapo kutokana na ile philosophy ya Singida United na namna jinsi alivyoingia kwenye ulimwengu huu wa soka la Tanzania. Timu naweza kusema zinashambuliana kwa zamu, kwa sababu Yanga wanakwenda, Singida wanarejesha, Yanga wanakwenda, Singida wanarudi. Na ukiangalia hata kwa takwimu ambazo sitazizungumzia sana leo, wanafika asilimia huyu 75, huyu asilimia 55. Timu zinashambuliana, mipira golini wanapiga on target. Kwa mfano Simba amepiga 4, Yanga amepiga mipira 8. Unaweza ukaona tofauti si kubwa sana. Off target Yanga 2, Singida mpira mmoja, miwili, draw. Mashambulizi ndani ya box na kukosa mabao ya wazi, Yanga nafasi 2 na Singida nafasi 1. Kupita pembeni, side movement, mpaka wanapata cross, Yanga 3 kushoto na kulia 2. Singida hamna kitu, wamepata cross moja tu upande wa kulia. Huo nao ni udhaifu, lakini nafikiri wanacheza kwa kubana uwanja sana ili wasiweze kupata zahama ambayo labda wanaihisi ama wanaifikiria inaweza ikatokea kama ambavyo ilitokea walipocheza dhidi ya Azam FC. Wamepiga kona mpaka sasa hivi, Singida amepiga kona nyingi zaidi kuliko Yanga. Yanga akapiga kona moja tu, lakini Singida akapiga kona 3 na moja imempa mabao. Kwa hiyo ile nadharia kwamba set pieces mara nyingi inaweza kuzalisha mabao asilimia kati ya 28 mpaka 38, uhalisia ndio huo. Umepata bao moja limetokana na mazingira ya kona ama limetokana na kona ambayo walilazimisha na wakaitengeneza wao. Viashiria vya kiutendaji ndani ya kiwanja, nianze na Singida United. Idara yao ya washambuliaji kwa kweli si kali kivile, wana mtu mmoja. Kwa hiyo ni ngumu sana kupita kwenye ukuta wa Yanga ambao una watu wawili tena wagumu wazoefu, Lamine Moro na mwenzie Kevin Yondani. Ni backline ambayo sio rahisi ukapenya kimzaha mzaha kama una watu wenye sifa hizo au watu wakali wanaojibidisha na mbinu nyingi na maarifa mengi, watu wajanja wajanja. Wana muunganiko ambao si wa kutosha sana kwenye forward line yao kutoka eneo la katikati, tunasema rhythm. Lakini kuna mchezaji mmoja Lasta huyo anatajwa mara nyingi sana, anakimbia kimbia na mpira, anahangaika kulia na kushoto, lakini hajapata wasaidizi ambao angeweza kumsaidia labda aweze kuwa na madhara zaidi ya ambayo tunayaona. Hawabadilishi nafasi, yani wako vile vile, hakuna switch play kitaalam tunaita. Ingekuwa inawasaidia labda kuibabaisha backline ya Yanga. Lakini pia flanks zote mbili kama ambavyo tumeonyesha kwenye takwimu kule, hakuna cross. Sasa kama mipira itoki pembeni, hiyo backline inafunguka namna gani? Ni ngumu sana kwenye mpira wa kisasa. Lakini wana umbo zuri kwenye backline, wamebana uwanja, wanasema good shape, na inaonekana muda wote. Licha ya kupoteza, licha ya kuwa tayari wameshateremka daraja, lakini bado wanapambana. Ile fighting spirit yao ni very positive, ni chanya. Wanacheza kwa kujitolea kama vile wamesahau, na inaonekana wamesahau yale ambayo tayari yameshawakuta. Na hii ndio tunayoitaka, kwamba wacheze kwa nguvu ile ile, hali ile ile, kuipa hadhi ligi kuu, lakini na kuipa thamani mpira wenyewe. Rather than wangekuwa wameachia tu hapa chafungwa goli 7 sasa hivi, maana yake ni kwamba thamani ya mpira na ligi kuu yenyewe inakuwa haipo. Kwa upande wa Yanga mbinu inayotumika sana, na ndio maana nafikiri mwalimu amefanya mabadiliko ya kumtoa Boniface Loti. Walikuwa wanashambulia kwa pasi ndefu muda mwingi na zinatoka nyuma mstari wa kati, anapiga Kevin Yondani na mwenzie Lamine Moro, anapiga ndefu anamtafuta David Molinga, lakini bado umalizaji wao nao kidogo ni tatizo, tatizo ambalo Yanga watamaliza nalo msimu. Wameanza nalo, watamaliza nalo. Majaribio ni machache, na hiyo ni kwa sababu ya ubutu wa safu ya washambuliaji wa Yanga, lakini walao Ngasa anajaribu kuichangamsha forward line ya Yanga, anahama kulia na kushoto, na uzoefu wake umekuwa ni msaada.
Ujanja ujanja wa Ngasa bado unaonekana kuwa ni msaada, haitategemea kwenye timu, je, anarudi msimu ujao au ndio inakuwa bye bye. Lakini kwa kweli mpaka sasa hivi naweza kusema ndio anaipa uhai forward line ya Yanga. Ulinzi wa Yanga uko sawasawa kutokana na ulinzi wazoefu wanaocheza mipira yote ya juu na chini kwa wakati mmoja, na wana uwezo wa kuhamisha mipira kulingana na wanavyotaka wao, kutegemeana na mpira unaonekana kwenda wapi kiurahisi zaidi, kutegemeana na washambuliaji walivyojipanga. Lakini wana mistake ya mawasiliano, kitu ambacho nimekiona na leo na kilitokea juzi mechi yao na watani wao, mawasiliano, verbal na visual communication, wanachelewa kureact. Katika mpira mara nyingi kuna kitu tunaita 4 P's, yani kuna D4. Lazima uwe active, be active, lakini uwe tayari, be aware, vingine be prepared, uwe unajiweka katika mazingira ya kuona nini kinataka kutokea. Kwa hiyo ule utayari na kujiandaa, lakini pia uwe organized, nani akae wapi wakati gani kwa sababu gani, na mimi niende pale ili iwe nini. Ni maswali ambayo wanataka. Sasa Yanga hawajihoji, hawajiulizi maswali hayo, matokeo yake wanafunga magoli ambayo wakati mwingine hayakupaswa kuwa magoli kutokana na uzoefu wao na aina ya wachezaji anaounda safu ya ulinzi ya Yanga. Lakini kwa ujumla wake bado mechi kuitazama sio mbaya, kwa sababu ina namna fulani ya kutengeneza mazingira ya kushinda. Yanga anataka asogee. Leo tumesikia huko Azam kafungwa, sasa yawezekana kushinda kwake hapa kukampa faida kusogea kwenye nafasi bora zaidi za juu kwenye msimamo wa ligi, na ndio itakavyokuwa. Lakini pia Singida United anataka aondoke na historia, lakini wachezaji hao wa Singida United wakati mwingine wanaweza kuwa na ajenda zao, wako sokoni. Swedi ameanzisha timu huko Kivule, inawezekana akawaona akawachukua kwa ajili ya msimu ujao, hata kama ataanza kwenye ngazi ya wilaya. Kwako Swedi bin Mwinyi.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Kuna mchezaji tayari kumsajili Shafiru Makosa, alituambia anatoka Barcelona, kuja kugundua kumbe Barcelona ya Lindi. Kazi kweli kweli. Timu zote mbili sasa zinarejea uwanjani kabla.
Geuka kwa kababa, kwa maana kama holding midfielders hizi wote wamejaa eneo la katikati. Kwa hiyo nafikiri Singida United naweza nikaona miongoni mwa ubovu aliokuwa nao ni mpango wa mtiririko ama muondoko kutoka nyuma kwenda mbele kutafuta mabao. Swedi
Asante sasa shambulia.
Chini, wacha itue. Yupo tayari na amekipiga hicho cha I love you Yanga.
I love you Yanga. Mwalimu Kashasha.
cha muhimu, unajua Swedi Mwinyi, tunahitaji watu wa mapenzi ya dhati na vilabu vyao. Hata mengi yanayozungumzwa, timu kakasi, si ukwasi mnaita sijui ukata na nini, kama watu wana moyo kama I love you Yanga, watafikia mara timu inaimarika. Lakini sasa unaipenda timu inaposhinda. Hakuna soka la hivyo duniani, kufungwa kupo. Kwa hiyo lazima uendelee kuwa na chako kizuri chako kibaya chako. Lazima tubadilike, tupende mpira na vyetu. Ipende Yanga, ipende Azam, ipende Singida United. Na hakika hapa Swedi Mwinyi ukifanya utafiti wa muda mfupi, wapo watu hapa wanaipenda Singida United licha kwamba inateremka daraja. Ndio mahaba ya mpira Swedi bin Mwinyi.
Refa yuko pale anamwambia
Na kutofahamika vizuri, kwa sababu muda mwingi wanavuka mstari wa katikati option line, lakini mwisho wa siku unaweza ukaona hakuna hata jaribio hata moja, hata lile la kusingiziwa hakuna. Wanajaribu kupiga penetration passes, back line ya Singida United inanasa ile mipira, wanaanza wao. Hawa nao Singida United wanacheza robo tatu ya kiwanja. Kwa hiyo ni pambano ambalo linaonekana kuwa gumu kwa sababu ya tu plan au game plan ya mechi hii inaonekana kutokuwa rafiki kwa timu zote mbili. Kwako Swedi bin Mwinyi.
asante sana Nani Makame. Umetisha. Paul Godfrey. Vipi tena? Haya, Molinga anakuja huku. Papa, naona ile maana ule mpira ulipigwa ukagonga ukarudi, halafu ukasokomezwa tena wavuni. Mwalimu Kashasha, dakika 34 hivi.
Asante sana Swedi bin Mwinyi. Baada ya kuwa tumewasema kwamba hakuna hata jaribio ambalo linaonekana kutishia amani, Ngasa kazi nzuri aliyofanya upande wao wa kulia, kwa maana magharibi mwa uwanja, amefaint ule mpira wakati anakimbia nao, akamtoa defender kwenye njia, tunaita locomotive feint, alafu akabaki yeye peke yake akapiga kamkasi kadogo sana, ground cross kadogo sana, kakenda kugonga nguzo pale kama rebound. Paul Godfrey fullback wa kulia wa Yanga alisha switch play, ameingia ndani ya penalty box, anamwangalia goalkeeper. Ilikuwa ni kumalizia goli ambalo Swedi Mwinyi kwa utulivu mkubwa na jinsi ya kuongeza kufunga ile bao, lakini ni kazi nzuri sana ya kiungo mchezeshaji wa pembeni wide attacker Mrisho Alfani Ngasa. Kwako Swedi bin Mwinyi.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Kuna mtu hapa anasema hiyo sauti na poa sana kwa Mganda. 1 2 3 step.
One step, two step, three step. Asante bwana. Haya, Abdulaziz Makame anamshika mtu, anamshika Manyanda, lakini refa anasema twende. Martin Sanya katikati ya mstari wa kati, Manyanda anaondoka, pira kule kwa George Wawa, anakwenda taratibu, anaua ile spidi ile George Wawa, namna gani anarudisha kwake David Matejes nambari 12. David ananyanyua mpira ule juu kumtafuta Manuel Manyanda, magharibi ya uwanja umetoka, unakuwa ni wa kurusha. Na bwana usio
Mipango ya Yanga, lakini midfield ya Yanga imeshindwa kufanya kazi sana, kwa sababu mipira inayokwenda kwenye eneo la mwisho la Yanga inatoka kwenye mstari wa mwisho au mstari wa nyuma wa ulinzi. Kevin Yondani pamoja na mwenzake Lamine Moro ndio wanaopeleka pasi ndefu, long balls. Sasa katika hali ya kawaida mipira inakuwa sio rafiki sana, kwa sababu inamkuta Molinga David akiwa anajaribu kuipokea alafu ageuke, kitu ambacho ni kigumu sana kuruhusiwa na walinzi wa Singida United. Kwa hiyo nafikiri kimfumo mwalimu anajaribu kupeleka mtu ambaye atajaribu kuwa anasaidiana na Molinga, lakini lazima pale eneo la katikati kuwe na mfumo fulani ambao utakuwa ni rafiki. Kwa hiyo kuna mtu ataswitch eneo la katikati pale kusaidia kupeleka mipira ambayo ni ya chini, lakini pia strikers wale wawili ili kuibomoa ama kuifungua ngome ya Singida United ambayo inaonekana kusimama imara mpaka sasa hivi. Lakini pia kama unavyosema pale, mfumo wakati mwingine unaweza kuwa unaathiri ukaisaidia timu nyingine pinzani ikaonekana inafanya kazi bora zaidi, hata kama sio bora kiwango hicho. Chedbin.